Mjadala uliopo vinywani mwa watu, lakini pia imekuwa ni sehemu ambayo imekuwa ni kama propaganda na kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake. Sasa hivi kila sehemu, kila kona na kila unapoingia katika mitandao ile ambayo imekuwa ikiendelea kuinfluence siasa, basi imekuwa ikimzungumzia Mheshimiwa Luhaga Mpina, na mada kuu ama mjadala mzito uliopo katika chama cha CCM ni kwamba Mheshimiwa Luhaga Mpina ameonekana labda pengine yeye amekuwa yuko na upinzani kwa vyama vingi, lakini pia amekuwa na upinzani pia katika chama cha CCM. Sasa yote kwa yote, kwa sababu tunajua dhahiri shairi kwamba Mheshimiwa Luhaga Mpina yeye ni mwanachama kupitia tiketi ya chama cha CCM. Sasa je, iwaje tena akiwa ndani ya chama cha CCM pia aweze kuwa na upinzani na viongozi wa chama cha CCM? Sasa mjadala kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake baina ya kiongozi huyu Mheshimiwa Luhaga Mpina, huku kuna baadhi ya watu wakiamini kabisa kwamba jeshi la Luhaga Mpina labda pengine linatengenezwa kuweza kuongozwa na mtu kama mwenyekiti Freeman Mbowe. Yani imeweza kufikia hatua kuna baadhi ya watu wanaona kabisa kwamba labda inaweza ikawa ni tiketi ya Mheshimiwa Luhaga Mpina kutoka kwenye chama cha CCM na kwenda kwenye chama Chadema ambacho kinaongozwa na mwenyekiti wa chama hicho kwa tiketi ya chama Chadema ambaye ni mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Sasa bila shaka nafikiri sio sawa wala sio sahihi kabisa kuweza kumzungumzia, ilhali ye mwenyewe amekuwa akiwa zungumzia kwa uzuri tu viongozi wa chama cha CCM, lakini pia amekuwa yuko sambamba na chama cha CCM. Kwa hiyo hatuwezi kufahamu kesho yake wala hatuwezi kufahamu pia kesho yetu, ila cha msingi ni kwamba tuendelee ku keep in touch na kuweza kuangalia taarifa ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri kuhusiana na mambo kadha wa kadha ndani ya vyama hivi.